Mtazamaji, tunakwenda kujikita katika sehemu nyingine kabisa ya mjadala mkuu katika kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi. Mtazamaji, migogoro ya ardhi imeendelea kuwa tatizo na gumzo kubwa sana hapa nchini Tanzania, hususan katika masuala ya kisheria. Utatuzi wa migogoro umekuwa ukitumia muda mrefu kuweza kupata mafanikio na kuweza kupata masuluhisho yatakayoweza kuikabili migogoro hiyo. Mmoja ama miongoni mwa migogoro ambayo imekuwa ikitokea ni baadhi ya maeneo kuwa na migogoro kwa wakulima pamoja na wafugaji. Lakini si migogoro hiyo tu, kumekuwa na migogoro mingine ya ardhi kwa maana ya viwanja kwa baadhi ya maeneo ambapo watu wamekuwa wakinunua kwa ajili ya kuendeleza miradi mbalimbali ama kwa ajili ya makazi yao ya kudumu. Kumekuwa na usumbufu mbalimbali ambao unatokea kutokana na masuala hayo. Na moja ya usumbufu wa aina hiyo ni pale ambapo watu wanakuwa wamekaa katika mahala fulani kwa muda mrefu wakiwa wameshafanya ujenzi na kuyafanya makazi yao kuwa ya kudumu, lakini baada ya miaka kadhaa kupita wanakuja kuondolewa katika maeneo hayo wakiambiwa kwamba eneo hili linapaswa kufanyika mradi wa aina fulani ama eneo hili ni la wazi. Huu ni usumbufu pia katika baadhi ya maeneo hayo. Ni nini ambacho kinayasababisha haya yote na ni namna gani tunaweza kuyatatua katika hayo yote? Na uko katika maeneo ambayo unatakiwa kuondolewa ili kusudi kuweza kupisha aina fulani ya mradi, basi kuweza kujua utatuzi wa kisheria pamoja na namna ya kuweza kuyashughulika hayo yote, ungana nami katika kipindi hiki. Jina langu naitwa Anthony Gerard Chua, lakini siko peke yangu. Leo hii nimebahatika kumweka ama kumwalika katika kipindi hiki si mwingine bali ni Mabelele Buluba ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya ardhi hapa jijini Mwanza. Nashukuru sana kwa kuweza kufika Mabelele. Lakini hali kadhalika katika upande wa kisheria nimepata nafasi ya kuweza kumwalika Bwana Idi Sikwala ambaye yeye ni mwanafunzi wa kitivo cha sheria katika chuo cha Mtakatifu Agustino hapa jijini Mwanza. Nashukuru sana kwa kuweza kufika na kuungana nasi.
Asante sana.
Karibu sana. Na mtazamaji, tukiwa tunaanza kipindi hiki ni vizuri kabisa nikianza na mtaalamu wa masuala ya ardhi kusudi baadaye tuje kupata masuala ya kisheria. Mtaalamu wa ardhi, umekuwa katika masuala ya ardhi kwa muda mrefu hivi sasa na natumai katika hilo, lakini migogoro ambayo tunaendelea kuiona siku zote ikiendelea kutokea ni pamoja na kile ambacho kinaitwa double allocation. Unaweza kukuta mtu amenunua kiwanja sehemu fulani, baadaye anakuja kukuta kiwanja hicho kilishauzwa, migogoro inatokea. Ama migogoro ambayo tumezoea kuisikia ni ile kwamba hili ni eneo la wakulima na hili ni eneo la wafugaji, ule mwingiliano unakuja kuleta mgogoro. Tofauti na hayo, kuna migogoro hii ikitokea, chanzo hasa ni nini? Yeah, ama visababishi vingine hasa ni nini vya migogoro hii?
Okay, ndugu mtangazaji, cha kwanza kabisa migogoro ipo ya aina nyingi kama hiyo michache uliogusia. Umegusia swala la double allocation. Double allocation kwa mimi sasa hivi naweza nikasema imekuwa ni historia. Unajua zamani walikuwa hawana mfumo wa wanaita sasa hivi ni digitali wa kikompyuta. Walikuwa na mfumo ambao ulikuwa ni wa manyo kwamba tu watu wanafanya allocation, lakini sasa hivi watu wame advance. Sasa hivi watu wanatumia kompyuta. Kwa hiyo allocation zote zinafanyika, wanafidi kwenye kompyuta zile information, kiasi kwamba double allocation sasa hivi ni kitu ambacho kimekuwa ni historia sana katika taifa hili. Maeneo ambayo unaweza ukakuta double allocation ni maeneo machache sana, na yenyewe kwa kweli imekuwa ni historia sana, kwa sababu wanapofidi kwenye kompyuta ile ni database ambayo ile database imekuwa linked pamoja na wizara. Kwa hiyo kesi za double allocation, ukikuta kesi ya double allocation ujue hiyo ukitrace way back lazima ni ya miaka ya 80, lakini sio hivi recently kuanzia miaka ya 2000 ambapo tumekuwa na mfumo wa kikompyuta. Lakini migogoro ya wafugaji na wakulima, kwa mtazamo wangu, kitu ambacho nakiona sasa hivi ni tatizo kubwa ni kwamba tumeshindwa kufanya demarcation ya maeneo ya wakulima na maeneo ya wafugaji. Lakini hili lifanyike, nchi yetu inaongozwa katika kitu tunaita political will, katika utashi wa kisiasa, na ndio maana unaweza ukaona hata wataalamu wengi wanakuwa wanaingiliwa na wanasiasa. Wataalamu wanakuja na proposals ambazo ni nzuri za kutupeleka sehemu nyingine, lakini wanasiasa wanasema hii hapana. Umeona? Kwa hiyo tulichokuwa tunategemea sasa serikali kwa hii migogoro, na imekuwa ni mikubwa sana, na mimi katika migogoro ambayo wanaiona ni migogoro mikubwa ni mgogoro huo wa wakulima na wafugaji, kwa sababu hatujawatengea maeneo kwamba wafugaji watafanyia kazi zao hapa na wakulima watafanyia kazi zao hapa. Kwa hiyo ni lazima kuwe na political will, kuwe na utashi wa kisiasa wa kutenga maeneo ya wafugaji na wakulima.
Nafasi yenu hasa nyinyi kama wataalamu wa ardhi ni nini hasa katika ardhi, hasa hasa kwa upande wa wananchi?
Nafasi yetu sisi ni kuishauri serikali kitaalamu.
Kwamba nini tufanye. Kwa kinachokuwa kimebaki ni serikali kukubaliana na ushauri wa wataalamu na kuimplement, kwa sababu hili zoezi kwa mfano la kufanya la kudemarcate, la kuweka mipaka kwamba wafugaji watafanyia kazi zao hapa, wakulima watafanyia kazi zao, ni swala ambalo linahitaji fedha, sio swala ambalo sisi wataalamu tunaweza tukajiorganize tukasema kwamba sasa kuanzia kesho sisi tunatenga hiki. Ni swala la kipaumbele kwamba kwa sababu haya yamejitokeza, basi tunategemea kwamba pia liwe addressed na liwekwe katika mpango mkakati na serikali. Kwa hiyo sisi ni shock absorbers wa serikali. Sisi kama wataalamu, sisi wataalamu tunatoa utaalamu, tunatoa ushauri. Kwa mfano ukienda pale chuo kikuu ardhi, kuna maandiko mengi sana ambayo yamezungumzia migogoro ya ardhi Tanzania. Lakini swali, hayo maandiko yanafanyiwa kazi au ndio yanabaki tu wanafunzi wakimaliza kufanya hizo tafiti zao yanafungiwa, wengine wanakuja kufanyia reference? Hiyo ndio issue.
Na ndio hicho kikubwa pia ambapo nilikuwa nahitaji kukifahamu. Nyinyi kama washauri, nilikuwa kishauri sasa hivi serikali, si ndivyo? Mnaona kuna uitikio wowote wa kuweza kuyafanyia kazi yale yote mnayoshauri, ama ni mnashauri na yanakwenda kukaa kama haya ambayo yapo katika vyuo hivi?
Unajua serikali wana kitu wanasema kipaumbele. Sasa nahisi labda ardhi bado haijawa kipaumbele kwa serikali, kwa sababu ingekuwa kipaumbele hata hii migogoro ambayo inaendelea mikubwa kama tunavyosikia Kiteto, sijui wapi. Kwa mfano juzi sana nikasikia kuna mgogoro wa mpaka wa mkoa na mkoa, inakuwa shida. Wangekuwa wako serious tayari tungekuwa tumeshafanya zoning ya maeneo hayo, kwa sababu wataalamu wapo. Na huu ni ushauri ambao umeenda miaka nenda rudi. Mimi bado sijachukua bachelor yangu ya Land Management and Evaluation. Ushauri huo umetoka, upo, lakini sasa serikali wajibu wake ni kutekeleza, lakini utafanyaje? Kwa sababu sisi hatuna nguvu hiyo. Kama nilivyokwisha kusema kwamba nchi yetu inaongozwa sana kwa utashi wa kisiasa, lakini sio kwa utashi wa kitaalamu.
Unadhani ardhi itakapopewa kipaumbele, matatizo yote ya migogoro ya ardhi yanaweza yakaondoshwa kabisa katika mazingira ya wananchi? Kwa sababu tunaamini katika kila kinachofanyika sasa hivi kwenye ardhi kinategemea ardhi, iwe ni kilimo kama tunavyosema kwamba kauli mbiu ama kipaumbele mwaka huu ni kilimo, tunaposema kwamba masuala ya barabara, yote haya yanapita katika ardhi.
No, In fact ni kwamba hauwezi ukaondoa migogoro yote ya ardhi. Hapana. Kwa mfano jana, nikutolee mfano ili uamini kwamba huwezi ukaondoa migogoro yote ya ardhi hata ukiweka mechanism gani. Tunachozungumza ni kuipunguza. Mimi naishi Nyakato. Kule ninakoishi niliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya migogoro ya ardhi kwenye mtaa wangu. Jana nimekuta mgogoro, mtu ameishi miaka mingi na mwenzake, ana access tu vizuri, ana barabara, anapita anaenda kwake, anapita anaenda kwake. Unfortunately, ndani ya siku mbili kilichotokea, mwenzake kaenda kujenga ukuta kuanzia pale kabisa kwenye geti la mwenzake, kajenga ukuta, akasema hili ni eneo langu. Akasema hii ni nini? Tukatrace, kumbe wanakaa ugomvi wao wawili. Kwa mantikio huwezi ukasema migogoro ya ardhi utafanya nini? Utaimaliza yote, lakini tunazungumza kwamba tutaipunguza kwa kiwango kikubwa sana. Lakini utambue kwamba kwa nini tuna migogoro ya ardhi sasa hivi? Tuna migogoro ya ardhi kwa sababu ya kitu kimoja kinaitwa land value. Miaka ya nyuma kabla ya sheria ya ardhi ya mwaka 99 ambayo iliingia kwenye operation mwaka 2001, ardhi haikuwa na thamani. Ardhi ilikuwa kawaida tu. Lakini sasa hivi ardhi ina thamani. Usitegemee kwamba migogoro ya ardhi itaisha, lakini tunachosema tutaipunguza migogoro ya ardhi kama tutaweka jicho letu, serikali itaweka jicho lake kwenye upande wa ardhi ya kuweka mpango mkakati wa kupunguza hiyo migogoro. Tutaipunguza, lakini hauwezi ukaimaliza kwa sababu migogoro ina ape, kwa sababu tuna aina nyingi za migogoro. Kuna mgogoro wa ardhi wa mtu na mtu, kuna mgogoro wa ardhi wa mtu na taasisi, kuna migogoro ya ardhi ya taasisi kwa taasisi. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba utaimaliza yote.